Kembwe wendo, kama unataka kupiga siasa zako za below the belt, tafadhali wacha. Kenya, I was there in 2007, 2008. Nilikuwa hapo, mlinichagua nikiwa mbunge mdogo sana. I was one of the youngest members of parliament. Ile vita niliona Kenya, singependa tena kuona hiyo vita. Na ilianza tu hivi, inaanza. Huyu hii wanaleta huyu Muislamu, sijui huyu Mkristo, unatuma huyu anafanya hii, unatuma hii kabila, inaanza kuenda kuchokoza ile kabila ingine. Everyone in this country should be free kuenda mahali anataka kuenda kuomba nini? Kura. Mimi nimeshangaa sana jana nimefungua Facebook, naona Riggy G amevaa he. Hata nilishangaa alikuwa Vietnam ama was he in a war zone? It is very wrong kwa nchi yako, yani usukumwe uanze hata kuvaa vitu kama hizo ulikuwa umevaa. Wajamani, this is our country and we love our country very much. It is a democratic country. Kila mtu awachwe atembee hii nchi, aende aombe kura mahali anataka kuomba kura. Maneno kama hayo hatutaki. Najua mumeambiwa mambo mingi. Ningependa kuambia tu story moja. Donkey. Naye tiger akamwambia, wewe ng'oi, wewe donkey, hii nyasi ni nini? Ni green. Sasa hao wawili wakaanza kuargue. A tiger is a very powerful animal, si ndio? Tiger is very powerful. Ana argue na ng'oi. Ana argue na nini? Na obau na punda. Ana argue na nini? Na punda. Punda vile anafanyaga mdomo yake hivi, anamwambia, punda anamwambia, hii nyasi wewe, hii nyasi ni nini? Ni blue. Na yeye tiger ang'ang'anite bauete, hapana hapana, the grass is green. Wakasema twende kwa king, na mfalme ni lion. Wakaenda Punda akakimbia mbele kwa mfalme, akamwambia mfalme, unajua mimi namwambia huyu tiger hii nyasi ni blue na yeye anasema ni green. Wewe unafikiriaje? King, si nyasi ni blue? Simba akasema, ndio, nyasi ni nini? Ni blue. A green. Sasa punda akafanya nini? Akatoka hapo kama amefurahi sana, amekimbia, ameshinda nani? Tiger. Tiger akamuuliza, Tiger akabaki hapo akauliza king, wewe king, hebu nikuulize. Unajua vizuri. Wewe hebu nikuulize king, nyasi ni rangi gani? Simba akamwambia ni green. Na sasa tiger akamuuliza Simba, wewe mbona unataka kunipunish? Miaka 5, punishment yako ni miaka 5 bila nini? Kuongea. Tiger akaambiwa hivyo. Sasa akauliza king, why do you want to punish me? Unataka kunipunish kwa nini? Na umeniambia saa hii nyasi ni nini? Ni green. Akamwambia, you know, I do not expect a powerful animal like you, full of integrity, full of nini? Strength, kuargue na nini? Na punda. That is why I've punished you for 5 years to keep quiet. What am I trying to tell you? Some of these people, let us not argue with them. Tunaelewana? We know where we want to go. If somebody tells you you're green, if you're not green, let us focus on what we are going to do for these people.
And I know sisi tuko na mambo mazuri yale tutafanyia Wakenya. Let us walk on that road. We tell Kenyans, we show them a brighter future for them. Because mumesikia sahi mama amepatia mtoto dawa ya nini? Ya ng'ombe. Ndio akufe. Nenyu kana iwe kindu ta kiu Kathiani kana Masakũ imundavia nundu vambwinda mwe nukumwete basari. Na kwa cia 120 million in February nisiekete ata. Kwa uwe we wa mwana imuwa yake. Kana we wa thina kita kwika ata. Thina ndukita onyamasia. Kwa hivyo viongozi wetu, mimi ningependa kuwaambia tukae pamoja, tushikane, na ile kitu tunaweza kufanya maana saa hii ni voter registration. Sisi tumeanza safari na tutasaidiana na IEBC tuweze kuregister nini? Votes. Ground yetu ukite ni mwisi tithaukia hapa. Vauti bote tithaukia. Yes, na wacha nikwambie, Riggy G ulisema Wavinya umeniacha hapa kama mzee wa hawa, hata hakuna haja ya kuchunga. Hawa hawajibu mtu, hawasemi nini. Them, they know what to do when the day comes. Kanata hawa, unaona vitu vile wamenyamaza hivi. You see our people, they are very calm. Hawana mambo mingi. Mtu anakuja anaongea, wanamwangalia tu, anamaliza yake, anafanya nini? Lakini siku ikifika tunafanya nini? Tio twisi. Tio twisi twisi. Tio twisi twisi. Senator, maete mbemba na mboso. Nituya na ni ukite matuku 15 kunenga youth mbesa enda imwose chao mbesa na mwana wa mwini chote. Vai mundu ule asiendwe yukaba. Osai lakini mwosa nenyu ni mwisi bala twikite ata. Mwisi bala telekele. Yes, na tiungame na nini? Tiungame na tongo ya maitu. Let us stand with our leaders. Watu wanaumia. Ask me. Siku hizi hata maid yangu alienda akashika simu. The phone was very hot. Akaniambia, mama, hii simu yako iko moto kwa nini? Ukiangalia ni masimu ti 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 na ni za nini? School fees. Tiwa. Nondo ciana cio chao school. Maisha imekuwa ngumu. People hawajakula ile Christmas walikuwa by the way, they have not eaten a good Christmas for a long time. So our leaders, you have a responsibility. Muko na responsibility kubwa for these people. Hii ni bus ya Kenya mumebeba. And you have to think about the people that you're carrying behind you. Mkipata moja mbele, mi nasema hii basi ya Machakos ni kubwa, mimi nimebeba watu, nikipata nini hapa mbele, napita na yeye na tunasonga na watu wa Machakos. Mjipange, tuko na nyinyi, we support you, we pray for you. And God will stand with you because God is everything. Mtu hata akitutukana, tuambie Wakenya ile tutawafanyia. Hiyo ndio kitu ya maana. Na Riggy G, I hope umeenjoy your lami, eh? Your Excellency, the People's Deputy President, have you enjoyed my tarmac? Umeona yangu ni ya kweli. Kwa hivyo ningependa kusema ni asante sana, na kabla sijatoka hapa niko na mawaziri wangu na county government, tukuje tupigwe picha hapa na waziri wetu, because we work na waziri Bishop. Yeye ni waziri wangu, mimi nafanya kazi na yeye. Ni vizuri na sisi tuweke maua yetu na tupigwe picha, si ndio? Kwa familia, poleni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Kalunga, yes, ni mama Kathiani, ona natembea we ni wa maimbia nimeaniwe. Kanata indi. Mheshimiwa mumwita hata. Mumwita hata. Eh? Mamwita hata, eh? Mamwita daddy. Daddy wa aba wa Kathiani. Thank you very much for your leadership, cool, calm leadership in Kathiani. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki.